Kitabu cha Yeremia sura yake ni ya pili mstari kuanzia 21. Yeremia sura ya pili mstari kuanzia 21, Biblia inasema, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu. Haleluya.
Yes.
Bwana anasema nilikupanda mzabibu mwema, mbegu njema kabisa. Mimi Mungu nilikupanda wewe, mche mzuri, mbegu njema nimeichagua. Bwana anashangaa anasema, sasa umegeukaje
Ndio.
ukawa mzabibu mwitu? Sasa ujapojiosha kwa magari na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu. Haleluya. Roho ya mwanadamu, nimesema jana kwenye redio, haioshi na sabuni ya kipande au sabuni ya maji au sabuni yoyote. Moyo wa mwanadamu unaoshwa na damu ya Yesu Kristo aliye hai. Sikia makofi ya wasionielewa hao.
Yes.
Moyo wa mwanadamu haupelekwi dry cleaner.
Ndio.
Hata kama wewe ni mmiliki wa dry cleaner, hauwezi kufua moyo wako.
Ndio mama.
Moyo wa mwanadamu unaoshwa na damu ya Yesu Kristo tu.
Yes.
Mtu akishaoshwa na damu ya Yesu anakuwa mzabibu mwema, mbegu njema kabisa.
Ndio mama.
Sasa adui amepanda magugu, adui amepanda magonjwa, adui amepanda kucheleweshea, lakini hiyo mbegu sio mbegu ya Mungu. Leo nasema kwa jina la Yesu, kila mzabibu pori tunaukata, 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 tunaukata.
Yes. Leo leo. Yes. Unakatika, unakatika, unakatwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hiyo sio mbegu yangu, hiyo sio mbegu yangu.
Unaondoka, unakataa.
Naikataa, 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 naikataa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa hiyo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa, nakataa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nakataa hiyo mbegu.
Kwa jina la Yesu.
Kataa, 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 kataa.
Nakataa. Katika jina la Yesu.
Kataa hiyo mbegu, sio mbegu ya Mungu hiyo.
Ninakataa, ninakataa.
Kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Yesu aliye hai.